Na mtazamaji wa Global TV Online, katika kuelekea siku ya wanawake duniani, leo tumebahatika kukutana na Dada Happy alimaarufu kama Dada Bajaji. Mambo vipi Dada Happy?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Tungependa kufahamu katika kuelekea siku ya wanawake duniani, kuna wanawake wale ambao wako tu nyumbani, hawajishughulishi na chochote, wakitegemea kupewa, wewe unawaambiaje?
Mimi ningewaambia kwamba wajaribu kutafuta kishughuli ya kufanya. Zipo kazi nyingi za kufanya. Kukaa nyumbani ukizoea sana ni kitu kibaya. Kwa tujishughulishe, tunaweza. Jaribu chochote ambacho unahisi unaweza ukakifanya na unaweza kufanikiwa kukifanya, basi unakifanya kuwa fursa.
Kazi ya bajaji umeanza lini?
Kazi ya bajaji sasa hivi nina mwaka na miezi michache.
Nani alikupa fursa au nani aliku inspire mpaka ukaona kutokana na labda hichi ninachofanya niache niingie kwenye kuendesha bajaji?
Kwanza kipindi naanza kazi ya bajaji sikuwa najua kama kuna wanawake wanaendesha bajaji, lakini niliona tu mbona ni fursa kama fursa zingine, nilihisi kama nitaweza. Kwa hiyo kabla sijajua kuendesha bajaji nilienda kujifunza kwanza bajaji, niliwaomba madereva wa bajaji wanifundishe. Walivyonifundisha nikaweza kwa asilimia kadhaa, lakini nikazidi kuongeza juhudi. Baada ya kuongeza juhudi nilivyoona ninaweza sasa, nikaamua sasa na mimi nifanye iwe ndio kazi yangu. Nikatafuta bosi ambaye akanipatia bajaji, nikawa nafanya kama wengine. Yaani nikawa kwanza niliipenda kazi. Baada ya kuipenda kazi, nikaona mbona ni kazi ambayo pia inaweza kuniingizia kipato, inaweza kukidhi mahitaji yangu ya kimaisha ya kawaida bila kutegemea mtu mwingine. Basi naifurahia na enjoy mpaka sasa hivi.
Na kabla hujaanza kuendesha bajaji ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nimefanya sana kazi za ukeshia kwenye masupermarket, kwenye mall za retail, nimefanya sana kama keshia.
Sawa kabisa. Na changamoto gani unakutana nazo kwenye kuendesha bajaji?
Changamoto kwa sasa hivi. Sasa hivi nashindwaga kujibu swala la changamoto, lakini kama hujazoea changamoto zipo, lakini kwa sasa hivi mimi changamoto zimekuja nyingi sana. Lakini kila changamoto nimeichukulia fursa, kwa sababu ningechukulia kitu cha kuniumiza ningekuwa nimeshaacha kazi yangu ya bajaji. Kwa mimi kila changamoto inayokuja kwangu inaichukulia kama ndio fursa, isiwe changamoto ya kunifanya mimi nikakata tamaa, na sijakutana kabisa na changamoto ambayo imenifanya eti nione kazi haifai niache nifanye kitu kingine au nikae nyumbani. Hapana.
Na bajaji ambayo unaendesha sasa hivi umesema mara kwanza ilikuwa ni ya bosi, ya sasa hivi ni ya kwako mwenyewe au bado unaendesha bajaji ya bosi?
Ndio hiyo hiyo ambayo niko nayo, bado sio ya kwangu, ni ya bosi bado.
Sawa. Katika kuendesha kwako bajaji umefanikiwa kufanya nini cha maendeleo cha kwako mwenyewe?
Kiukweli simtegemei mtu. Bado ndio niko kwenye kukimbizana, kwa sababu pia nina bajaji ya bosi. Unajua kwenye kazi ya mtu, mtu ameamua kukupa chombo chake cha pesa nyingi. Kwa hiyo uaminifu, nimejiwekea uaminifu kwa bosi wangu, kuhakikisha nampa hesabu yake kwa wakati. Lakini pia mahitaji yangu yote, mahitaji muhimu kama binadamu nayafanya. Mimi nimepanga na watoto. Kwa hiyo mahitaji yangu yote asilimia kubwa, pesa yote ninayotumia asilimia kubwa natoa kwenye bajaji. Kwa hiyo najua hapo baadaye najua nitapiga hatua zaidi na kuna malengo ambayo nimeyaweka nitayafikia tu.
Na una mume?
Hapana, niko mwenyewe, niko mimi na wanangu.
Unawaambia nini wale wazazi au wadada ambao wanatamani na wao kuendesha bajaji lakini wanaogopa wakiwaambia waume zao wataona kama hii kazi ni ya kihuni?
Kwa sasa hivi nahisi wanaume pia nao sasa hivi wamekuwa, sio kwamba eti mume atamkatalia, sidhani. Unajua mwanaume akiona mwanamke wa design kwamba anatamani kuendesha bajaji, anatamani kufanya kitu chochote japo ni kazi ya kiume, mwanaume mwenye akili timamu lazima atamsupport mke wake. Yaani ni lazima atamsupport, atamtia moyo. Tena unaweza ukashangaa huyo mwanaume ndo akamtafutia connection. Kwa hiyo wasiogope. Wazungumze na wenza wao, ongea na mwenza wako akikukubalia. Ingia kwenye kazi, tufanye kazi.
Okay, Dada Happy, na changamoto umesema kwamba ni hiyo kwamba unakuta kwamba bajaji kama kimfano imetokea bajaji ni ya bosi, unatakiwa upeleke hesabu siku hiyo, siku nzima labda umepata matatizo, bajaji imeharibika au labda kuna tatizo lolote limetokea kuhusiana na bajaji, au wewe mwenyewe umeumwa hujaendesha bajaji, huwa bosi wako ukimweleza anaelewa?
Yaani katika watu ambao wana mabosi wazuri kuliko wote, madereva bajaji wote nahisi ni mimi peke yangu. Mimi bosi wangu kwanza ni muelewa. Tatizo likitokea yuko spidi sana kuishughulikia. Alafu mimi bajaji yangu sio mkataba, ni hesabu.
Sijaingia naye mkataba, tunafanya tu hesabu ya kawaida. Kwa hiyo matengenezo ni juu yake, kila kitu anafanya. Na hata ikitokea nimeumwa nikimpa taarifa ya kuumwa, yani ana utu, ana ule ubinadamu. Namshukuru sana bosi wangu, yani Mungu ambariki yeye na familia yake nzima.
Bosi wako ni mwanaume mwanamke?
Bosi wangu ni mtu na mke wake, ni mimi kwangu mimi ni sawa natakiwa kuwaita babu na bibi. Lakini ni watu wazima ambao wanajielewa, wana akili, yani wanaelewa. Mimi kiukweli nawapenda sana wale watu.
Dada Happy, wewe elimu yako umesoma mpaka kufikia wapi?
Mimi elimu yangu ni sekondari. Yani nimesoma mpaka sekondari kidato cha 4.
Sawa kabisa. Na una umri gani?
Nina miaka 29.
Sasa kuelekea katika siku ya wanawake duniani, wanawake wengi ambao wamekaa tu, hawajitumi, hawafanyi kazi, na ukizingatia wewe ni binti ambaye una miaka 29, tayari una maisha yako, una watoto na unaweza kumudu maisha yako. Unataka kuambia nini hasa wale wasichana ambao wanajua maisha unayapata kupitia kutafuta pesa zile kupitia wanaume? Kumbe kuna maisha ambayo unaweza ukayatafuta na ukawa free, ukarelax kupitia wewe mwenyewe. Unataka kuambia nini kuelekea katika siku ya wanawake duniani?
Kwanza ngoja niwaambie kitu. Siku hizi dunia imebadilika. Mimi nimekulia Dar es Salaam, nimekaa Dar es Salaam. Wanaume sasa hivi kwanza mwanamke ambaye hana kitu chochote cha kujishughulisha hawamthamini. Yani ukitaka kwanza jitume. Jitume pia ukitaka kupata mwanaume mzuri. Wanaume wenyewe wanaangalia na mwanamke wa kuoa. Mwanamke ujishughulishe huko tu nyumbani, hela ya vocha mpaka ya 500 unaomba, hivi unajisikiaje? Kwa tujishughulishe, tujitume. Alafu pia ukiwa na pesa yako mwenyewe ambayo unaingiza kwa nguvu zako, kiukweli hata vishawishi pia vinakuwa vimepungua. Hata kuja kufanya maamuzi kuwa na mtu na kufanya maamuzi ya kuwa na mtu ambaye unaona huyu mtu ni sahihi. Yeah. Tujitume.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama tulivyomsikia dada Happy Mushi au almaarufu kama Dada Bajaji, ametuelezea changamoto, ametuelezea alivyoanza kazi yake ya kuendesha bajaji mpaka sasa hivi akiwa na umri kabisa mdogo wa miaka 29. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani, wanawake tujitume, wanawake tujiimarishe, wanawake tuungane ili tuweze kufanya vitu vizuri kabisa, tusikae nyumbani kutegemea wanaume ndio watuletee, ndio tunazidi kuonekana watumwa katika maisha. Mimi naitwa Zariam Adam, tukutane tena katika vipindi vijavyo vya Global TV Online. Bye bye, endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?